Hisia za Wakenya kuhusu mgomo wa madaktari katika siku ya 88, 81 kumradhi, hii leo zinazidi kutolewa, huku mahakama ya rufaa ikiongeza siku 7 zaidi kwa wapatanishi kuendeleza mazungumzo kati ya serikali na chama cha madaktari nchini KMPDU. Haya yanajiri huku mazungumzo ambayo yaliyogonga mwamba siku ya Jumatatu kuendelea leo mchana baada ya agizo la mahakama, kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe.
Mahakama ya rufaa hii leo iliona hekima ya kuongeza muda wa mazungumzo kuendelea baada ya wapatanishi kuashiria kuwa hatua zilizopigwa ni za kupigiwa upatu.
We are mindful of the fact that there is a lot of suffering being experienced in the public health sector and that there is need for the outstanding issues to be resolved as soon as possible. It is, however, necessary to give the mediators adequate time. We would therefore give the mediators another 7 days to explore resolution of the outstanding issues.
Uamuzi ambao mahakama ina imani kuwa muda hautakwisha kabla mwafaka kupatikana. Baadhi ya Wakenya hata hivyo wanahisi ni kumpigia mbuzi gitaa.
The parties are able to come to an agreement within a period of less than 7 days. They will be at liberty to file a report and have the matter mentioned, have an earlier mentioned date given.
Hata wakiongezewa hiyo siku hiyo wameongezewa hawatasikilizana.
Mimi naona madaktari na wahusika ya health watasikizana kwa sababu wamejua kwamba ile CBA walikuwa nasema ilikuwa fake.
Vikwazo viliibuka Jumatatu pale mkurugenzi wa mawasiliano wa dijitali katika ikulu ya Rais Dennis Itumbi alipotoa taarifa mtandaoni kuhusu yale yanayodaiwa kujiri kwenye mazungumzo hayo, hatua ambayo ilisababisha mazungumzo kusitishwa.
In the interest of the mediation process, the report filed with the court should remain confidential for purposes of the court's consumption.
I think we are agreed that so that the court is not blamed for any leakage, we are removing the reports and giving them back to you.
Na huku mazungumzo yakizidi kujiburuta, msimamo kuwa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2013 si halali ni jambo lingine ambalo linazidi kufanya kuteguliwa kwa kitendawili hiki kuwa kizungumkuti, huku Wakenya wakizidi kuteseka kwa kukosa huduma za afya. Mashirima Kapombe, KTN News.